Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Kenya katika hospitali ya taifa ya Kenyatta mjini Nairobi, ambako tutafahamu mengi kuhusu ugonjwa wa fistula, ikiwa ni kuelekea siku ya fistula duniani tarehe 23 mwezi huu wa Mei. Na leo basi kwenye kujifunza Kiswahili tunafunga safari hadi nchini Uganda kupata ufafanuzi wa maana ya methali isemayo udongo huwahi ulimaji. Karibu. Naam, ni Ijumaa ya tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na pia kwenye Twitter tunapatikana kwa jina la Habari za UN. Ukipenda kiganjani, pakua app yetu ya UN News kutoka Apple Store na Google Play. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo leo katika mada kwa kina tunafahamu mengi au tutafahamu mengi kuhusu ugonjwa wa fistula, ugonjwa ambao husababisha tundu kubwa kati ya njia ya uzazi na njia ya mkojo kwa wanawake, changamoto zake na tiba. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikisomwa na Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehutubia mkutano wa masuala ya afya wa viongozi wa kundi la nchi 20 duniani G20 na kusema kuwa msingi wa kujikwamua vyema kutoka janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 na kuzuia majanga ya siku za usoni ya kiafya ni kuwepo kwa huduma ya afya kwa wote na mfumo bora wa huduma ya afya ya msingi. Leo shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limetoa tathmini yake ya kila mwaka ya hali ya afya duniani. Ripoti inajumuisha makadirio ya awali ya vifo vya kupindukia vya ulimwengu vinavyotokana na COVID-19 katika mwaka 2020 na hali ya mwenendo wa afya ulimwenguni na kikanda kutoka mwaka 2000 hadi mwaka 2019. Na baada ya siku 11 za mapigano katika ukanda wa Gaza kati ya pande mbili zinazokinzana za Israel na Palestina, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekaribisha kusitishwa kwa mapigano hayo ya Mashariki ya Kati. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, alikuwa Arnold Kayanda huyo na habari kwa ufupi. Basi punde ni neno la wiki, ambapo leo tunaenda kwa mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, naye ni Aida Mutenyo akifafanua maana ya methali isemayo udongo huwahi ulimaji. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kupitia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa umewadia wasaa wa habari yetu kwa kina au mada kwa kina. Kama nilivyokujulisha hapo awali, tunaangazia masuala ya fistula. Fistula ni hali ya mwanamke kuwa na tundu kati ya njia ya mkojo na njia ya haja kubwa, au kati ya njia ya haja ndogo na njia ya haja kubwa. Na tunamulika mada hii katika kuelekea siku ya kimataifa ya kutokomeza ugonjwa wa fistula ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 23 mwezi Mei. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa haki za wanawake ni haki za binadamu, tokomeza fistula sasa. Shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA linasema kwamba haipaswi kuachiwa wale wanaumia kutokana na tatizo hilo, kwani kila mtu anahitaji maisha yenye hadhi. UNFPA inasema kwamba tatizo la fistula limetokomezwa katika nchi zilizoendelea, lakini bado lipo katika nchi zinazoendelea, ikikadiriwa kwamba takriban wanawake na wasichana 500,000 wanaishi na ugonjwa huo wa fistula. Moja ya nchi ambazo bado mzigo wa fistula unasalia ni Kenya. Grace Kaneiya basi akiwa Nairobi nchini Kenya amevinjari katika hospitali ya taifa ya Kenyatta na kuzungumza na muuguzi Beatrice Ogutu ambaye anahudumia wanawake wanaokumbwa na changamoto hiyo au changamoto ya fistula.
Grace Kaneiya akiwa Nairobi, Kenya, amevinjari katika hospitali ya taifa ya Kenyatta na kuzungumza na muuguzi Beatrice Ogutu ambaye anahudumia wanawake wanaokumbwa na changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo fistula. Kwako Grace Kaneiya.
Mimi ni muuguzi hapa Kenyatta National Hospital, na hapa mahali tuko tumezoea kuita Clinic 66. Ni clinic ambayo inahusiana na matibabu kadha wa kadha ya magonjwa ya kina mama, moja yao ikiwa ni ugonjwa wa fistula. Na fistula ni ugonjwa ambayo kwa mara mingi mama anaipata wakati anazaa na anakuwa na ugumu wa kuzaa, mtoto hatoki katika ile wakati anafaa kutoka kwa sababu labda mtoto amekwama, njia haijafunguka vizuri, na pia hajapata ile healthcare ambayo inatakikana kwa haraka. Sa unapata mama akiwa ameenda kuzaa na mtoto anakwama katika hiyo shida, bahati mbaya anakuwa na kitu tunaita obstructed labor. Akiwa na obstructed labor na anapata the immediate or adequate medical care ambayo itamsaidia ile huduma ya haraka.
Hapati huduma ya haraka.
Sasa ikiwa atakosa hiyo huduma ya haraka, baadaye mama anaanza kuvuja makojo na anaanza kuvuja choo, na hiyo ndio tunaita fistula. Hiyo ni ile shimo inapatikana mahali haifai kuwa kati ya njia ya uzazi. Sasa unapata mama katika hali yake ya kawaida, yeye anavuja makojo na hawezi shikilia, ama anavuja choo na hawezi shikilia.
Takwimu zikoje kuhusu ugonjwa wa fistula?
Katika dunia nzima tuko na karibu milioni 2 ya wamama ambao wako na ugonjwa wa fistula na wanaishi na fistula hawajatibiwa. Na katika East Africa kila mwaka wamama 5,000 wanapatikana na hii ugonjwa wa fistula. Na Kenya peke yake tuko na karibu 3,000 to 2,000 ambao wanaishi na fistula katika kila mwaka ambao hawajatibiwa.
Je, kuna maeneo ambako wanawake wako hatarini zaidi kupata ugonjwa wa fistula nchini Kenya?
Ndio tutasema kuna maeneo ambayo wanawake labda wanapatikana wako na hii shida sana, lakini ukirudi uangalie katika statistics za Kenya, sasa hiyo takwimu ni kama kila mahali.
Takwimu za
But hata ikiwa ukiangalia zaidi, kuna tuseme zile sehemu ambazo facility za hospitali ziko mbali, na pia unaangalia kuna zile mila, kuna watu hawapeleki wamama waendi kuzaa hospitali, labda wanaaminia kuzaa nyumbani, hata akiwa mtoto amekwama kuna shida na hakimbizwi kabisa hospitali. Alafu pia kuna zile practices tunafanya. Unaweza pata mtu ameenda akafanyiwa kitu kama kukeketwa. Kukeketwa yenyewe haileti fistula, lakini utapata kuna zile vitu zinafuatilia kwa sababu ya kukeketwa. Sasa unapata njia inakuwa haifunguki vile inatakikana. Sasa hizo ndio zile sehemu unapata sana kuna changamoto wakati mama anakuja kupata mtoto.
Ni vipi ugonjwa wa fistula unaathiri ushiriki wa mwanamke kwenye jamii?
Fistula kwa mara mingi ukiangalia iko na changamoto zake sana sana. Moja ya changamoto ya fistula nimekuambia, katika ubinadamu mwenyewe anajiangalia, anaona hastahili kukaa katikati ya watu. Pili, katika society kuna hata ukienda before ende society, familia, kuna wale wanaregeshwa nyumbani kwamba kuna fistula, mume anasema mimi siwezi ishi na wewe tena, lakini sio wote. Kuna wale wazee wanaishi na bibi zao na wanawaleta hata hospitali, nao tunawaambia ni heko sana na tunawashukuru sana kwa niaba ya hao wamama. But kuna wale wanawaregesha nyumbani, wanasema wewe unavuja makojo, wakati ulikuja hapa ulikuwa sawa. Hii yote inaongezea changamoto kwa huyu mama. So unapata akikuja hata kiakili hayuko sawa, kwa sababu anasumbuka kiakili. Kifedha, ukiangalia mtu ako na fistula, aliacha kazi, labda mahali alikuwa ameajiriwa, kazi imeisha, sasa mwenyewe haezi enda, wengine pia wanamfuta. Kukaa na makojo ama choo sio rahisi. Kuna kitu inaitwa pampers, hii wamama wanafunga, sio bei rahisi. Sasa ikiwa hata hafanyi kazi, hataweza kununua hata pampers, aweze kujifunga. Kwa hivyo kuenda katika kukaa na watu Kwa mikutano inakuwa ni ngumu. Unakutana na mama mwenye amekuwa na fistula kwa miaka mingi, hajaenda kanisa, aliacha vikundi za wamama, haendi kazi, so hata kifedha pia hana pesa. Kwa hivyo hii shida ukiangalia kabisa unapata wale wanawake wanakuja hata kwetu kutibiwa, kweli ni watu wanahitaji kusaidiwa.
Kwa mujibu wa Bi Ogutu, safari ya kuzuia fistula msingi ni mtoto akiwa angali mdogo.
Tunafaa tuangalie tunaweza zuia namna gani fistula ili isitokee. Mwanzo tuanzie katika usichana. Mtoto akiwa mdogo anafaa anakula chakula vile vinafaa. Kumbuka kuna zile mahali watu wanasema mtoto mvulana anafaa kule hivi na sio msichana. Hapana, msichana anatakana anakula chakula ambayo inafaa ili katika kukua kwake anakuwa na mifupa zake hata za uzazi zinakuwa salama, ili wakati anaenda kuzaa zinaweza hata zikashikilia mimba na anaweza kuzaa vizuri. Pili, masomo. Tuzingatie pia msichana kuwa katika shule. Education for the girl child, masomo kwa msichana wa kike. Huyu msichana akati anasoma, tutamweka kwa muda mrefu, unamweka shule, unazuia msichana kwenda hata kuolewa mapema.
Je, kuna mbinu za kuzuia ugonjwa wa fistula wakati mwanamke ana ujauzito?
Kliniki ya uzazi ni kitu ya maana. Akiwa ni mjamzito aweze kuja kliniki itambuliwe. Kitu ingine, akiwa katika hospitali pia sisi madaktari na wauguzi katika labor room tunatakana kuona huyu mama ameshindwa kuzaa, ni nini tunatakana kufanya kabla shida itokee. Kama ni wakukimbizwa katika theater afanyiwe upasuaji ya haraka, inatakana pia inafanywa. Kwa hivyo kuzuia ni nzuri kushinda kungoja shida itokee ndio sasa tuseme tunakimbia upasuaji. Kitu ingine, kwa bahati mbaya ikishafanyika, kuna tiba. Sio wote wanaenda operation. Sisi watu hospitali, wauguzi na madaktari, tunatakana kujua kwamba ikiwa hii shida imefanyika na mama alikuja na kitu inaitwa obstructed labor, mtoto hakuweza kutoka katika ile wakati mwafaka alikuwa atoke, tunatakana kufanya kitu tunaita preventive measures kwa kuweka mpira wa makojoo. Hii mpira wa makojoo tunaweka mama kwa wiki 2, huwa inasaidia kupunguza ile shimo yenye ingetokea kama mali haiko itokee, inajifunga yenyewe. Kwa hivyo umeizuia kushinda kuacha mama tu aende nyumbani kisha kesho baada ya siku 2-3 anarudi akiwa anavuja makojoo. Lakini tuseme imefanyika na mama ameenda akapasuliwa, vile sasa tunafanya upasuaji na tunarekebisha. Baada ya kuzaa tunatakana kueleza hawa wamama kwamba hataweza kuzaa tena kawaida. Na ujue sio wote, inategemea na ile degree ya fistula alikuwa nayo. Kuna ile degree ilikuwa kubwa yenye mama sasa hataweza kuzaa, because unaangalia unaona kweli huyu hata tukisema tumwache aende azae tena hataweza kuzaa. Kwa hivyo unamweleza mapema, anajua umuhimu wa ku space, asishike mimba kwa haraka kama miaka 2 ijaisha, kwa sababu tunataka ile pale tulipasua iweze kupona.
Tunawashukuru sana Grace Kaneiya na muuguzi Beatrice Ogutu kwa mada hiyo kwa kina kuhusu fistula nchini Kenya. Na sasa basi ni neno la wiki, ambapo leo mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki Aida Mutenyo akiwa Uganda anatufafanulia maana ya methali isemayo udongo uwahi ulimaji.
Udongo uwahi ulimaji. Methali hii inakaribiana na ngozi ivute ili maji. Yaani maana ni kwamba jambo likuwepo lazima ulirekebishe kabla halijaharibika. Ndio maana kwa mfano udongo uwahi bado ulimaji, yani bado uko unyevunyevu. Ina maana kwamba ukikauka hakuna kitu ambacho utaufanyia. Halafu wanaposema kwamba ngozi ivute ili maji, ile ngozi kama bado iko ile chepechepe haijakauka, yani ikikauka huwezi ukaifanyia lolote lile, huwezi ukalika katika kile kitu ambacho ulitaka kukifanya. Kwa hiyo wanakuambia kwamba endapo kuna jambo litatue kabla halijakuwa, maanake likikuwa pana halitakuwa na suluhisho tena.
Ama hakika udongo uwahi ulimaji. Asante sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo ya uhakika kabisa, nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Hali kadhalika subscribe kwa chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, katika Twitter rambaza habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku hii ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, basi nakuaga kutoka Umoja wa Mataifa na nakutakia mwisho mwema wa wiki usiokuwa na suluba.